Muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania umeweza kutoa Queens of Bongo Flava wengi, na kila queen wa Bongo Flava amekuwa kuja katika karne yake. Ile karne ya kina RJD, kina Ray C, kina ZB, kina Rapi iliweza kupita, na baadaye ikaja karne ambayo ilibeba malkia wa Bongo Flava, huyu ni Vanessa Mdee. Vanessa Mdee ni moja kati ya wasanii wazuri sana nchini Tanzania ambao wameacha alama kubwa ya muziki na muziki wao bado endelea kusikilizwa kwa uzuri, lakini pia kuna wale mabinti ambao ndio kwanza wanaanza muziki basi wanakuwa inspired na kazi za Vanessa Mdee. Mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakifananishwa na Vanessa Mdee ni pamoja na Sarafina ama Fina, lakini pia kuna Abigail Chams na wasanii wengine wengi kutokana na aina ya uimbaji, lifestyle, vitu vingine kama hivyo. Sasa Vanessa Mdee aliwahi kutangaza kuwa anastop kuimba muziki almost miaka 6 sasa, lakini pia kubwa zaidi ilihusishwa na vitu vingi, akisema anapitia depression ama msongo wa mawazo na stories zikawa ni nyingi sana. Lakini pia tukaona jinsi ambavyo Vanessa Mdee amegeukia kuitumikia ndoa yake yeye na Rotimi ambaye wanaishi nchini Marekani. Rotimi huyu ni raia wa Nigeria na wana watoto wawili, na Vanessa Mdee amekuwa akiyaishi yale maisha ama majukumu kama mama na muziki kuweka pembeni, japo tulikuwa tukiona pia kazi za mume wake ama za Rotimi zikifanyika na ikisemekana kwamba Vanessa Mdee yuko nyuma yake kumsapoti mume wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa msanii huyu ambaye aliwahi kuiwakilisha vizuri kimuziki nchini Tanzania, Vanessa Mdee, ambapo pia baadaye alitangaza kuachana na muziki na akaenda zake kuolewa huko nchini Marekani. Sasa amerejea tena kwenye muziki, lakini wakati huu kilichowashangaza mashabiki si Bongo Flava tena, bali ni muziki wa Injili ambapo ameachia wimbo mpya wa kumwabudu Mungu. Na Vanessa Mdee aliweza kushare kipande cha video ya wimbo huo wa Injili na kusindikiza na maneno machache ya Biblia akisema kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, msifuni Bwana, kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6. Ndivyo ambavyo Vanessa Mdee aliweza kuandika kitu kama hicho. Na kibao hiki cha Vanessa Mdee cha Injili ambacho ameamua kuja nacho kinaitwa How Great Thou Art, yani ni wimbo ambao unamaanisha kumsifu Mwenyezi Mungu na kuonesha ukuu wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Sasa mashabiki wamekuja na komenti nyingi wakijiuliza kwa nini Vanessa baada ya kupotea kwa muda mrefu na akaamua sasa kurudi kwenye muziki kwa njia hiyo ya nyimbo za Injili. Watu wakajiuliza maswali mengi, inakuwaje Vanessa akabadilika hivi na hivi? Hatuwezi jua nini ambacho kiko nyuma yake Vanessa Mdee mpaka kuamua kuimba nyimbo za Injili. Japo tunajua pia kwenye familia yake kuna dada yake mmoja ambaye anaimba nyimbo za Injili. Aliwahi pia kutoa wimbo wao mmoja wa gospel, yeye Vanessa Mdee, Mimi Mars pamoja na ndugu yao jina anaitwa Nancy. Walitoa nyimbo ya pamoja ya gospel. Kwa hivyo inavyoonekana Vanessa Mdee akiamua kuchuni kwenye aina yote ya muziki yeye anaweza kufanya. Tumpongeze Vanessa Mdee na mashabiki wamefurahishwa na ujio wake huo mpya, japo sasa wanasubiri rasmi kuona sasa Vanessa Mdee ataendelea kuimba nyimbo za Injili ama tu ni kionjo ambacho ameamua kuja nacho kwa ajili ya kuweza kuwaonesha watu kwamba bado anaweza kuimba na bado anaweza kufanya kazi ya muziki. Wasanii wengi wamefurahishwa, watu maarufu wengi wamefurahishwa na wengi ambao wameweza kumpongeza Vanessa Mdee kwa kile ambacho ameamua kukifanya. Mashallah, Esma Platnumz na wasanii wengine wengi wameweza pia kuonesha kuappreciate kile ambacho Vanessa Mdee amekianzisha. Comment yako ni kuhusiana na hiki ambacho Vanessa Mdee kakianzisha? Drop comment yako hapo, lakini nakukumbusha pia usisahau kusubscribe 69 Media Pro, lakini pia Instagram, Facebook, TikTok na Twitter 69 Media TZ. Mimi hapa ni Sami Babe.